Mzuri wetu Rasuli kamtukuza Jalali, muaminifu mkweli, ndivyo akimsifia. Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mtazamaji wa Africa TV popote pale ulipo, karibu sana katika siku ya leo na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Liyatmainna Qalbi, ili moyo wangu utulie, kinachokujia mubashara wakati huu. Langu jina ni Sadiq bin Mwesa Bulbul, lakini pia kama kawaida, kama ada, ninakuwa siko peke yangu katika kukuletea mengi mazuri ambayo yanaweza kukinaisha moyo wako na kuifanya vizuri dini yako. Niko naye Dr. Salim Qahtani akiwa ameshawasili tayari mjengoni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari za wewe Daktari?
Wallahi namshukuru Allah, tupo vizuri kabisa.
Salama kabisa, alhamdulillah. Karibu sana, karibu sana msalimu mtazamaji wa Liyatmainna Qalbi.
Shukran, shukran. Ndugu yangu ambaye unafuatilia kipindi cha Liyatmainna Qalbi na kuamkia maamkizi mema, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh, kwa niaba ya mtazamaji. Naam, karibu sana daktari, na bado kwanza tutoe shukrani. Tutakuwa wachoyo wa fadhila, wanasema Waswahili, kama tutashindwa kutoa shukrani zetu, walau kwa kusema tu Allah akulipe kila la kheri kwa elimu ambayo unatupatia na mengi ambayo unatufunulia juu ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin, amin. Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Tunaendelea kujifunza bado, na nakumbuka pia tulikuwa unatuelezea kuhusiana na miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tuliweza kuangalia kabla hajazaliwa, lakini pia tukaja baada ya kuzaliwa, na hatimaye nadhani sasa hivi tumefika wakati wa kufahamu baada ya kupewa utume
Mtume.
ni ipi miujiza aliyokuwa nayo.
Mashaallah. Jazakallahu khaira. Katika jambo ambalo ni kubwa sana katika miujizati Nabii sallallahu alaihi wasallam ambayo imefuata baada ya kupewa utume, ambao tunasema ni miujizat baada nubuwa wa kabla alhijra, ile miujiza ya mtume wa Mwenyezi Mungu baada ya kupewa utume na kabla ya kuhama kutoka Makka kuelekea Madina. Hichi kipindi hichi kina miujiza mikubwa sana. Mojawapo ni shiqaqul qamar. Al-qamar iqtarabat as-sa'atu wa inshaqa al-qamar, kwamba Makureish walidai miujiza mbalimbali. Mtume Muhammad akamwomba Mwenyezi Mungu ule mwezi ukapasuka vipande viwili na watu wakauona maeneo tofauti tofauti. Watu wa Makka wasema Muhammad katuroga macho yetu. Wakawauliza watu wa vijijini waliotoka mbali, wakasema kweli tuliuona Lailat kadha kwamba mwezi umekatika vipande viwili. Kuna baadhi ya miujiza tukizungumza sisi kama vile imepoa, sababu hatujaiishi kwa macho yetu, lakini ukileta ile sura ndio unaweza kupata picha kamili kwamba miujiza ni mikubwa sana. Upo shekhe wangu?
Nipo na nakupata vizuri sana,
Kwa hiyo muujiza umepoa,
lakini mzito huo, mzito sana.
lakini muujiza mmoja mzito sana. Mwezi katika vipande vile, kimoja mkiona mashariki, moja kiona magharibi, kusini, kaskazini, moja mashariki. Hii inaonekana kwamba jambo hili lilikuwa zito sana. Lakini waliofanyiwa muujiza ule kipindi kile walisema Muhammadu ameturoga macho yetu, haiwezekani. Lakini wenyewe pia wakasema kama karoga macho basi sio ya wote, tuwaulize watu kutoka wapi huko. Walipouliza sisi pia tumeuona pia. Hii ni moja katika miujiza mikubwa sana. Lakini katika baadhi ya miujiza mingine ambayo ilikuwa mkubwa sana kuonyesha kwamba ukubwa na utukufu wa Mtume Muhammad, unajua miujiza mingine midogo midogo, uende ukapasua mwezi.
Mtihani ngumu.
Kwa sababu hata Nabiullah Ibrahim alitumia hiyo hiyo kwamba kama wewe ni Allah basi chukua jua ulitoe upande wa magharibi ulipeke mashariki. Fabuhita alladhi kafar.
Sasa
Yani sunanul kauni hizi na wamisul haya huwa hazibadiliki wala hazijipendekezi. Hizi zinafanya kazi kokote kule, na ndio maana mpaka sema kula numidu haulai wa haula. Sunanul kauni hazina, sema ni mchangio. Kwa leo Nabiullah Ibrahim alipoona ngoja nimpeleke huku, sema rabbi yuhyi wa yumit, qala ana uhyi wa umit.
Mola wangu anafufua na anafisha. Ambaye pia naweza. Kaita mtu, waita wawili, mmoja akamuua, mmoja akamwacha huru. Kwa hiyo katika baadhi ya miujizat ambayo tunaizungumza ya kabla alhijra, lakini baada nubuwa, mojawapo ni miujiza wa Nabii wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumuomba Mwenyezi Mungu mwezi ukapasuka vipande viwili.
Mola wangu. Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini muujiza wa pili ambao ulijikariri sasa ni miujiza wa Mtume kufanya operation nyingine. Sema hii ni mara ya pili. Pale shaqu sadr ilitokea mara mbili katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Halafu ndio iliambatana msafara wa kuelekea mbinguni, Isra wal Mi'raj. Kwa mwaka 10, 10, 11, 12, khilafu za wanazuoni. 11, 12. Msafara huu ulikuwa na miujiza mingi, moja wapo ni sura al-hail, sura al-ajiba, kasi ya ajabu. Binadamu tangu alipoumbwa mpaka dunia itakapoisha hakuna kiumbe ambaye atatembea kwa kasi kubwa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ile ni kasi ya ajabu, na kasi ile ilikuwa ni mwendo wa kutoka Baitul Maqdis, kutoka Makka kuelekea Baitul Maqdis, kwa sababu ile mnyama alompanda Buraq ilikuwa pale anapoona ndio kashafika hapo,
Subhanallah.
yaani pale anapoona kwa jicho lake naye yuko hapo.
Subhanallah. Subhanallah.
Alafu mimi naongeza kitu kingine, unajua usichukue macho yako ya malolo ambayo yana vumbi vumbi hayo. Waona pale Buraq yuko juu,
Sawa sawa.
anavyotembea jicho lake linavyokuwa linavyoona mbali, lakini pale anapoona na mguu wake ndio ulipo. Hii ni kasi binadamu hata atembee kasi aina gani hawezi.
Hawezi. Hawezi.
Kwa sababu katika baadhi ya mitume alikuwa na miujiza ya kasi. Nabii Allah Suleiman, qala Allahu ta'ala wa li Sulaimana riha ghuduha shahrun wa rawahuha shahrun. Unajua mitume Allah kawakunjia ardhi, na mimi sioni la ajabu, sababu hapa duniani tu baadhi ya viumbe wamekunjiwa ardhi kama mbunge, rais, unaona atakondoka sehemu fulani mpaka sehemu fulani dakika 10, wewe utakata masaa 5.
Sawa sawa. Sahihi.
Utakwenda kumbana na foleni pale, yeye hajui foleni, tayari barabara imeshasafishwa.
Sahihi. Sawa sawa.
Ana dereva sio wa kawaida, dereva ni dereva hasa, ana mgari ambayo imeshakata kile kilomita 2.
Mapema. Sawa sawa.
Sasa sio la ajabu ya sura ya mtume Mwenyezi Mungu ya peke yake. Kwa hiyo ule msafara Isra wal Miraj ulikuwa ni mwendo wa kipekee. Ile ni miujiza Isra wal Miraj. Isra kutoka Makka Bait Maqdis, Miraj kupanda juu kutoka Bait Maqdis kuelekea mbinguni.
Ambapo Baitul Maqdis iko Palestina hiyo.
Naam.
Kwa Maka tu Palestina, Palestina tu mbinguni.
Ambao kutoka Makka kuelekea Bait Maqdis mwendo mwezi mmoja.
Allahu Akbar.
Akusahau na kurudi miezi miwili.
Miezi miwili.
Alikata Laila, anasema amefanya nakra, subhana alladhi asra bi'abdihi laila, yani kasehemu cha usiku, sio usiku wote.
Laila.
Laila fanywa kama vile kaji sehemu tu kadogo kwa usiku.
Kadogo. Allahu Akbar.
Kwa leo huu msafara ilikuwa ni katika miujiza mikubwa na umefunika mambo mengi, msafara wa Isra wal Miraj. Na sina haja kuzungumza sababu sizungumzii sira, nazungumzia miujiza tu ya msafara.
Miujiza. Sawa sawa.
Alafu pia msafara huu kutoka hapa kwa alivyoelezea Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam, baina samaa wal ardh, baina mbingu na ardh, masiratu 500 am, ni mwendo wa miaka 500 kwa kipando cha kasi kutoka hapa tulipo kwenda mbinguni, mbingu ya kwanza.
Miaka 500. Mbingu ya kwanza hii.
Kwa leo uzikate mbingu saba, 500 500 500 500 mpaka ufike. Na baada hapo uende katika alipokwenda Mtume Mwenyezi Mungu, alafu ndio urudi sasa, uzirudi tena, alafu utaangukia Baitul Maqdis, alafu ndio uje kwa Makka Laila.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yaani mwendo wa miaka 3500 na kitu huko.
Haya basi, ala kuomba watu wa hesabu wameshapiga mahesabu yao. Kwa la kuli hal, mwendo huo wote aliukata kwa sehemu ndogo tu. Hii ni kuonesha namna gani kasi aliyotembea. Isra wal Miraj ilikuwa imebeba tukio moja kubwa sana katika miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahu Akbar.
Lakini vile katika baadhi ya miujizati ambayo ilitokea kabla ya Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam kuweza kuhama na baada ya kupewa utume, muujiza mkubwa ni miujiza ya Qur'an. Sababu hii iliambatana na nubuwa. Makureishi walifanya kile walivyofanya, kwamba la intama'atil insu wal jinnu ala an yatu mithlihi la yatuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'd dhahira, kwamba hata kama watakusanyika majini na watu walete kama mfano wake, haitowezekana. Walau kana ba'dhum li ba'd dhahira, hata kama watasaidiana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu wale ni ahlul fasaha, watu walikuwa mabingwa,
Hawawezi wa lugha ya Kiarabu.
kila challenge walioifanya walishindwa. Kuna mmoja alisimama tu akatoa beti yake moja, akakosolewa makosa karibu 6. Sema lana aljafanatu albidhu, lana aljafanatu albidhu yalmaana bidhuha wa siyafuna yakturna min najdam. Akaambia beti yako, yani katunga beti kucha na nini ambayo ni gwiji. Alipokuja kusimama tu akatokea mwambia, beti yako ina makosa karibu 9.
Na kuna mwingine yule aliyetoa alfilu malfilu.
Mimi nazungumzia maneno yao kabla ya Qur'ani. Yaani maneno ya Qur'ani. Nitaka nizungumze namna gani walivyokuwa na ufasaha, lakini walishindwa. Ambao uliposema lana jafanatu, si tuna vijungu au tuna masufuria. Asema uliposema jafanatu umezifanya ni chache, ungesema lana jifan. Kazipa jamu, jamu ya qila. Akasema lana jafana, lana jifan. Alafu sema kwamba ya vitu vyombo kama hivi wakati wa usiku vinakuwa kama vile ndio wakati wa sema lana jafanat, nasema yalmaana bidhuha, yani wakati wa asubuhi ule ndo zinaanza kuwa vimewekwa kwa ajili ya kuwapokea wageni. Nasema wageni mara nyingi ni usiku, usingesema wakati yalmaana bidhuha, usema yabruquna biduja, kwa sababu wakati wa usiku wageni wanakuwa wengi. Ala kule ikazungumzwa mpaka mwisho, asema hivi wa asiyafu, na akasema wasuyufuna. Kwa leo kumkosoa namna hii namna gani kwamba inaonekana Qur'an ilivyokuwa na uzito mkubwa sana. Kwa leo Qur'an ilikuwa ni moja katika miujiza yake mikubwa kabisa ambayo ilikuwa inaonesha uzito mkubwa sana wa miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Naam, shukran sana daktari kwa kuendelea kutupatia mengi mazuri ambayo yanaelezea miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia tumeona wakati tunaangalia miujiza ambayo imetokea baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa utume. Na daktari, labda hapo kuna miujiza mingine ambayo ilitokea katika kipindi hicho,
Naam.
ukiachana na hiyo ambayo ni mikubwa ya kupasuka kwa mwezi, lakini hiyo ya kupasuka mwezi hadi athari yake bado iko mpaka leo katika mwezi. Wataalamu wamethibitisha hilo.
Kwamba miujiza ya kupasuka mwezi bado ipo,
Athari yake mpaka sasa ipo.
kwamba ule mwezi haukurudi tena.
Yule mwezi sio kwamba haukurudi tena, yani mwezi mpaka leo kwa wale ambao wamefanikiwa kwenda mwezini wanatuambia kwamba kuna athari katikati ya mwezi, yani kama crack ambayo imebakia hadi sasa ambayo inaonekana, yani ni kama kioo, tukikivunja kioo alafu tukasema tukirudishe tena, kuna kwa bado kuna athari ile iko pale. Wanasema bado ipo kwa wale ambao wamethibitisha kwenda huko.
Mimi siwezi kulithibitisha bado sijafika mwezi.
Naam, shukran sana. Na labda katika miujiza mingine pia daktari, ambayo imeweza kutokea kipindi hicho katika kuthibitisha utume na
Katika baadhi ya miujizati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ilionekana baada ya kupewa utume, kulikuwa na baadhi ya vitu ambavyo Makureishi walikubaliana. Mojawapo ni ile karatasi ambalo kwamba lilibandikwa pale la dhulma lile. Mtume Mwenyezi Mungu aliwapa taarifa, wakati kwenda kulipasua kwamba lile limeshaliwa na mchwa na limebaki tu neno ambalo bismika Allahumma alikuwa anavyoandika ndilo ambalo halikuliwa na, lakini lote lile madhulma yote ilikuwa imeandikwa. Kwa leo ni kuonesha kwamba Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinajitokeza katika maisha yake, na ni kuonyesha katika baadhi ya miujiza, lakini mingine ilitokeza Madina, kama mfano Masahabi kwa chakula ambacho kimeandaliwa kilikuwa ni kichache, Mtume akakiombea dua ikawa chakula kingi, kutoka maji kwenye vidole vyake mpaka watu wakanywa na wengine wakaoga.
Sawa sawa.
Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam katika baadhi ya miujiza yake ambayo imetokea Madina, na hii tutakuja kugusa kwenye sehemu maalum, sehemu ya maombi, ambayo ni maombi kamuombea mtu, alafu pale pale mabadiliko yakaonekana, na nitakuja kugusa baadhi ya maeneo tofauti tofauti, lakini sehemu kubwa sana katika baadhi, anasema Anas, Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi alipoingia Madina, Madina ilikuwa na nuru, na siku alipokufa mimi niliona kiza.
Allahu Akbar.
Anasema Anas vile vile, mimi mwenyewe niliyaona maji yakitoka katika vidole vya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Faraaitu almaa yanba'u baina asabi'i fatawadha an-nas hatta tawadha'u akhirahum. Akauliza sema walikuwa ngapi? Asema Anas walikuwa sema zuhaa 300 rajul, walikuwa kama watu 300 hivi.
Allah.
Maji yatoka kwenye vidole vyake mpaka wakatawadha na wakabeba watu zaidi ya watu 300. Hii yote unajua miujiza ndio inamkuza mtu. Mimi nitakupa mfano japo sio mzuri sana. Nasema hata shekhe kama hauna vitu hivi unaonekana kuja kama yaani shekhe uko mwepesi, ukipigwa umeanguka. Unacheka
Nimefurahi sana daktari, nimefurahi sana lakini hapo mimi nitakuja kukuuliza jambo. Naona nitakuja kukuuliza jambo.
haya haya.
Mtazamaji wa Africa TV, kama hauna vitu vitu basi bado.
Kuja kwa shekhe.
Nikwambia tuende mapumziko mafupi kisha tutarejea inshallah.
Mzuri wetu Rasuli kamtukuza Jalali, muaminifu mkweli, ndivyo akimsifia. Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Mtazamaji wa Africa TV, mara baada ya kupata mapumziko mafupi, karibu sana na tutaanzia pale ambapo tulipoishia. Langu jina ni Sadiq bin Musa Bulbul, lakini pia kama kawaida bado tupo na shekhe wetu Dr. Salim Qahtani. Naam Sheikh, kwa hiyo wewe vitu vitu vile uko navyo?
Naam. Sitaki kujua. Lakini kusudia, sijakusudia vibaya kwamba kuwa mchawi nini, nakusudia hivi.
Hapana. Anahusia huna kama ni hela kidogo nini?
Ngoja nikwambie, kuna baadhi ya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anamtunuku mja wake, ambao tumesema hivi kwa mja mwema vinaitwa karama. Na wenzetu kwa upande wa pili sikia Allah sijui amenifunulia nini hivi kadha kadha. Lakini nahisi mja mwema anasimamia mambo ya Mungu, mambo ya jamii hivi, alafu akawa anajitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kuna vitu anampa. Sawa au sio kweli?
Sawa sawa, sawa sawa.
Sasa mimi nasema uchaguliwe tu sasa hivi kipindi cha uchaguzi, uchaguliwe tu labda uwe diwani, uchaguliwe tu uwe mbunge. Yaani ukishapita tu una vitu unapewa.
Sawa sawa.
Sawa, mshahara mzuri, gari la maana. Ndivyo Sheikh?
Sawa sawa.
Yaani lazima hivi viwepo. Sasa vipi umeteuliwa na Allah uje usimamie mambo ya jamii ya umma Mtume Muhammad, usiwe na power fulani Allah atakayokupa?
Sawa sawa.
Mimi power nayo.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na kwa maana hiyo tukiona hata mtu kwamba akiwa tuseme kwamba kapewa mansib akawa hana nguvu ya kusema au akisema hasikilizi, basi hiyo bado
Nitakuwa kuna shida, lakini mimi nasema rais wetu Mama Samia tu akupe madaraka yoyote atakupa power.
kuna shida.
Je, wewe umepewa madaraka na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hajui huku huwezi kuja hivi mpaka Mwenyezi Mungu atake. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din.
Yufaqihu. Mimi nimwambie mtazamaji kwamba hapo ulipojitathmini umepewa nini?
Kweli kweli kweli.
Na kama bado basi tambua kwamba wewe bado kwa Allah, au sivyo Sheikh?
Kweli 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 kweli.
Kwa hiyo inabidi mtu kurudi. Shukrani sana na nikuachie nafasi Sheikh kwa ajili ya kutujuza mengi pia.
Naam. Katika baadhi ya miujiza ambayo tunaisoma katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo anazungumzia baada Ya na mimi nadhani tumalize hichi kipindi kwa sababu tuingie maeneo mengine.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tusije kama tukifanya kipindi chote ni miujiza ya Mtume, kwa sababu kuna maeneo mengi nataka tuguse.
Lakini ni kweli, lakini tuliomba hapo awali kama unakumbuka siku ile kwamba tunataka walau tufahamu kwanza nini hatua kwa hatua, toka kuzaliwa, kabla hajazaliwa, alipozaliwa mpaka anakuja kupewa utume, ili pia tuje tuangalie kanuni za muujiza pia.
Tushazungumza. Tawina shida, tutakuja kuzungumza.
Naam, lakini hapo pia kutakuwa kuna mengi ya kujifunza pia, ikiwemo kwa nini miujiza?
Kweli. Kweli.
Kwa nini miujiza?
Kwani miujiza? Ala kule Mtume Mwenyezi Mungu tulizungumzia kwamba miujiza ambayo ilitokea baada kwamba yuko Makka. Lakini twazungumzia sasa hivi miujiza Mtume Mwenyezi Mungu anaingia Madina. Tukatolea mfano katika kipindi vilivyopita kwamba Mtume aliingia Madina akafanya muujiza wa ajabu sana. Akamwambia huyu mnyama mwacheni. Huyu ndiye atakayenichagulia sehemu ya kuishi.
Sehemu ya kukaa. Allahu Akbar.
Mwacheni.
Mnyama hajawahi kufika Madina.
Mnyama hata kama kwa ashafika, mnyama ni mkichaa. Kwa akili za mnyama achague nyumba ya Rasulullah. Sio jambo dogo. Mnyama pita mitaa bwana. Huyu ageuka geuka.
Sawa sawa.
Huyu anageuka mnyama. Kama namuona ngamia yule ageuka huyu. Mwisho yote bwana anakwenda kupita magoti kwa nyumba ya Abi Ayyub al-Ansari, sahabi yule. Abu Ayyub al-Ansari anakwenda kuchukua zile kamba za ngamia, sema kanani kuntu ahmilu kunuza dunia, kana kwamba anabeba hazina za dunia. Akamuingiza Mtume nyumbani kwake. Hapa ndipo ngamia alipochagua.
Allahu Akbar.
Kisha ngamia yule yule akaenda akachagua eneo la kujengwa msikiti.
Allahu Akbar.
Kina kakita magoti, yani anavuka kabisa, na ngamia ni mkubwa na vijumba vidogo, napita huyo mpaka afika hao. Sasa hii inaonekana kwamba moja katika baadhi ya uspecial, yani sio tutazungumzia kiumbe ambaye ilikuwa sio wa kawaida, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wajapo kuna baadhi ya masahabi kama vile sahabi Amr bin al-As anasema, jamani, mimi mambo mengi nayajua akayasema Mtume Mungu, lakini mimi msiniulize mtume yukoje, mimi kwa mtume simjui. Vipi mtume humjui? Sema ilikuwa siwezi kumwangalia, nilikuwa nafanya kumwangalia kwa kumuiba, yaani akiangalia kando mimi ndo namwangalia, lakini angalia pesa naangalia kando, siwezi, yaani nimtolee macho hivi siwezi.
Subhanallah. Siwezi hivi. Allahu Akbar.
Kwa hiyo jamani, mimi mtume simjui.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo ndio unapata picha ya namna gani walivyokuwa masahabi wanavyoheshimu makamu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo miujiza ya Mtume wa Mwenyezi Mungu ilikuwa katika maeneo mengi. Moja wapo hata Mtume wa Mwenyezi Mungu katika Ghazwat Badri azungumza na watu waliokufa, mpaka ambia ya Rasulullah tukhatibu almauta, Mtume Allah ongea na hawa watu wamekufa. Asema wananisikia zaidi hata kuliko nyinyi.
Allahu Akbar.
Naam. Hawa wananisikia zaidi hata kuliko nyinyi. Kwa hiyo tunapata picha ya miujiza ya Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, namna gani anavyozungumza jambo alafu tena wanasema wanachuoni wamejifunza katika miujizati ya Mtume wa Mwenyezi Mungu. Moja mingine tunasema ni khawariq al-ada, yani muujiza unakuja katika khawariq al-ada, unavunja yale mazoea. Mazoea unaongea na watu waliokufa. Hii ni moja katika miujiza mikubwa, kama tunavyozungumzia katika miujiza ya Nabiullah Isa alayhi salatu wassalam, ambao ilikuwa kuna viumbe au kutengeneza ndege ambaye ilikuwa kama vile umbile la ndege, alafu baadaye anampuliza anaruka kwa idhini ya Allah.
Sawa sawa.
Lakini naona Kwa hiyo katika baadhi ya miujiza tunaikuta katika eneo kama hilo, lakini katika baadhi ya miujiza ambayo ilikuwa mkubwa sana ambao ulimlisa sana Abu Huraira.
Sawa sawa.
Abu Huraira aliambiwa Mtume amwambia mimi nasikia njaa. Mtume amwambia Abu Huraira, ambaye mimi natende. Basi akazimwaga pale. Basi wakawa wanakula. Wanakula mpaka waliposhiba, akamwambia Abu Huraira, ziingize ndani lakini usizihesabu. Akatia Abu Huraira tende zake, asema hazikuwa nyingi, zilikuwa kadhaa tu. Lakini Mtume ananiambia nisizihesabu, sikujua ni ngapi. Nikaziingiza. Asema nilikula mpaka Mtume akawa mpaka akafa. Na nikisikia njaa mimi nakula.
Subhanallah.
Natoa.
Kula. Mtume alipokufa sallallahu alaihi wasallam akachukua utawala Abu Bakar. Mimi na kibuyu changu tu, nikisikia njaa ndachukua tende.
Allahu Akbar.
Nikala mpaka Abu Bakar akafa miaka miwili na huku kuna mtume miaka kadhaa. Akaja Umar akachukua miaka 18 kwenye utawala wake. Nilikuwa nakula kila siku nikisikia njaa. Haziharibiki na haziishi. Na ni kibuyu kidogo tu. Mpaka akaja akachukua Uthman. Uthman akachukua miaka 18 mpaka akaja akauawa. Siku alipokuja kuuawa ndio mimi mfuko kibuyu changu nikakikosa. Mpaka waambie wenzake, jamani, mimi nyinyi mwalia kilio kimoja, mimi na vilio hivi viwili.
Viwili.
Nalia kwa msiba wa Uthman, lakini na kibuyu changu cha tende ambayo ni miujiza hiyo. Unajua tende chache tu hivi.
Miaka takriban 30 na kitu.
Kabla haifiki 30, miaka kwa sababu utawala wake haukuwa kama miaka 20 na kitu.
Afika 30 kama 20 na kitu.
Sasa miaka 30 ilikuwa ndio mwisho alipokuja kuchukua Hassan ibn Ali.
Sawa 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 sawa. Allahu Akbar.
Pale miaka 20 na kitu.
Tende haziishi wala haziharibiki.
Haziishi, haziharibiki.
Allahu Akbar. Huo ni muujiza mkubwa.
Miujiza wa Abu Huraira. Lakini nyingine pia katika miujiza ya Mtume na Abu Huraira ni pale alipomwambia ud'u li ahla sufa, alitoa maziwa akamwambia nitie ahla sufa. Ahla sufa alikuwa kama kikosi cha watu 70. Abu asema hivi, haya maziwa mimi peke yangu hayanitoshi. Alafu Mtume ananiambia nini kaite ahla sufa. Asema akaenda akawaita, na nilipowaita asema walikunywa mpaka wakashiba. Akawa nipa mimi. Ishrab ya Bahir, nakawa nakunywa. Ishrab ya Bahir, nikamwambia Mtume Mwenyezi Mungu sina sehemu ya kuyaeka. Mtume akatabasamu.
Allahu Akbar.
Alikuwa wayaonea choyo haya. Kisha Mtume akanywa naye sallallahu alaihi wasallam.
Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Shukran sana daktari.
Jazakallah.
Naamini katika watu ambao waliumia kweli kweli mmoja wao ni Abu Huraira, kwa sababu kama wanavyosema alikuwa analia vilio viwili, kapoteza mtu wa muhimu, sahaba kauliwa, lakini pia naye kibuyu chake kimepotea.
Naam. Viwili. Cha tende kimepotea.
Lakini pia Abu Huraira nahisi kama anahusika na miujiza mingi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kuna kile kama wanavyosema watu wa historia, sijui itakuwa ni sahihi, kwamba alikuwa akihifadhi anasahau, Mtume akamfanyia fanyia, sio alifanya nini.
Sawa.
Inshallah tutakuja kufahamu siku nyingine, ili tutakuuliza ile inshallah.
Inshallah, inshallah.
Akawa ni mtu ambaye anahifadhi kweli kweli bila kusahau.
Bila kusahau. Naam.
Shukrani sana Sheikh, Allah akulipe kila la khairi.
Jazakallah. Shukran.
Mimi nikuombe kwa kuwa muda wetu umekwisha hapa na wengine wanajiandaa, mimi nikwambie tu mwage mtazamaji kwa siku ya leo
Wallahi jazakallah ndugu yangu mtazamaji, kipindi ni kipindi kizuri sana Liyatmaina Qalbi. Tunazungumzia miujiza ya Mtume wa Mwenyezi Mungu na tumefika sehemu ambayo ni sehemu mama kabisa. Usikose kipindi hiki. Jazakallah.
inshallah. Barakallahu fika.
Jazakallah.
Na mtazamaji, mara baada ya kuagwa na shekhe ya kuaga, mimi nakwambia pia sina la ziada katika siku ya leo. Nitoe shukrani kwako wewe kuendelea kuwa nasi mwanzo hadi wakati huu, tunakwambia bye bye. Lakini pia shukrani tele ziende kwa wale wote ambao walioshiriki kuruka kwa matangazo hayo. Billahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mzuri wetu Rasuli kamtukuza Jalali, muaminifu mkweli, ndivyo akimsifia. Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wasallam.